Mchezo umemalizika na Kings Music wameshindwa kutamba licha ya kusawazisha magoli mawili, lakini sivyo bahati wakaongezwa goli jingine la tatu, lakini hiyo ni bahati kwa Saad FC ambao wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 3-2. Niko na nahodha hapa, niko na msemaji wa timu ya Saad FC ambaye atatuambia kuhusiana na namna ambavyo furaha yake anaidhihirisha baada ya mchezo huu ambao ameondoka na ushindi licha ya ugumu wa mchezo ambao ulikuwepo. Jina lako kwanza.
Naitwa Omari Suleiman, msemaji wa Sad Fabrics Textile, wazee wa vitambaa. Tusipokufunga kwenye open play, tutakufunga hata vitambaa ili mradi tupate matokeo. Nielezee furaha yangu. Mchezo huu tulikuwa tumeplan kuwafunga Kings 5-6 kwa 0, lakini kama unavyojua wenzetu wamekuja, wamepania sana, matokeo mwisho wa siku 3-2. Ni mwanzo tumeanza, lakini hii ni habari kwa mpinzani yoyote anayekuja mbele yetu ajipange. Tuko vizuri na tumeonyesha tu ladha ndogo ndogo, lakini michezo inayokuja wajue watakutana na kitu cha kitofauti.
Haya, tunakushukuru sana na kila laheri. Huyo ni msemaji kama ambavyo umesikia wa timu ya Saad FC, na anasema kama hata wasingewafunga kwenye open play wangewafunga hata vitambaa, kwa sababu wanajihusisha na masuala mazima ya uuzaji wa vitambaa na vitu vinavyohusiana na hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji vitambaa utaonana na Saad pale, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kwa upande wa Kings Music niko na Fobi hapa ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza, lakini isivyo bahati mmepoteza mchezo Fobi, na huu ni mchezo wa pili mnaopoteza. Una lipi la kusema?
Nahisi kuna makocha wengi sana kwenye timu zetu. Yeah. Yaani kuna makocha wengi nahisi, lakini ni mchezo. Next time tutajitahidi, tutapata matokeo. Yeah.
Mmefeli wapi kwenye mchezo wa leo kwenye pitch?
Tulikuwa vizuri 50-50, basi tu, yani si imekuwaje, ndio mchezo unavyokuwa. Mchezo ndio unavyokuwa.
Sawa, huyo ni Fobi ameeleza kwa upande wake kama mchezaji, lakini yupo coach ambaye atazungumza pia kuhusiana na namna ambavyo mambo yameenda. HASHEEM Ibwe, mambo vipi?
Safi, maelekezo mafupi tu.
Maelekezo mafupi, umefeli wapi leo?
Kwanza tuna timu nzuri na inacheza vizuri. Bad enough ni kwamba wenzetu wamekuwa kwenye wakati mzuri ambao umewapa matokeo mazuri. Ni human error tu imetokea. Nafikiri uliona kabla ya mpira kumponyoka mlinda mlango ukaenda ukajaa kwetu wenyewe. Tulikuwa mzani umebalance na tunacheza vizuri, determination, tuna on target nyingi, tumejaribu kucheza. So tunachofikiria ni kwamba twende tena kwenye uwanja wa mazoezi tukadraft ubao upya, tuangalie mechi yetu ya tatu tunakuja vipi.
Mengine yatafuata baada ya mchezo ambao utafuata. Kwa leo naomba tuishie tu hapo.
Shukrani sana.
Asante sana. Maelezo ni mafupi kama ambavyo umesema, lakini pia yuko hapa Golie ambaye pole kwa changamoto kwanza.
Asante, nashukuru.
Ni nini mbaya?
Ni mgongano tu na mchezaji mwenzangu pale.
Okay, unauzungumzaje mchezo kwa ujumla wake?
Mchezo ulikuwa mzuri, namshukuru Mungu. Japo nimepata injury kidogo, lakini namshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, haikuwa bahati.
Haikuwa bahati, pole sana na get well soon. Nadhani ni hayo tu yanakuwa yanatosha kwa siku hii ya leo. Evans, njoo tuzungumze maneno mawili matatu kabla ya kumaliza, tukisubiri Team Kings, I mean Team Clouds Media dhidi ya Straight Up Vibes. Evans, mchezo umemalizika na Saad wamefanikiwa kupata ushindi. Walijitahidi Kings Music kuonyesha ushindani wakapata magoli mawili, lakini haikuwa bahati kwa upande wao. Ni makosa gani ambayo pia umeabaini kwa kipindi cha pili ambayo yamepelekea matokeo kumalizika hivi?
Kama utakumbuka mamdogo, nilikwambia wanatakiwa kufanya mabadiliko kwenye eneo lao la ushambuliaji, kwenye eneo lao la ulinzi, lakini hawakufanya mabadiliko kwenye maeneo yao, kuja kufanya mabadiliko kwenye eneo la kiungo na mwisho wa siku iliyopelekea kupata goli la pili. Moja ya attempt nzuri ambayo ilifanywa na mlinzi wao katikati wa upande wa kulia, alifanya bonge moja la attempt, mwisho wa siku imekuwa faida. Hichi ambacho kimekuja kuwagharimu ni makosa ya kibinadamu, kile ambacho kimetokea kwa goalkeeper, amepewa pass, ameshindwa kufanya maamuzi sahihi, watu wamefika mguuni, mwisho wa siku amepata goli la uongozi na goli ambalo limepata alama tatu kwenye mchezo wa leo.
Hivyo ndivyo maoni ya mchambuzi hapo. Tarudi hapa tena baada ya mchezo mwingine ambao unaenda kuanza muda si mrefu. Endelea kuitazama Crown TV channel namba 415.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.